Nitawapatia wasia kwa watoto. Mkienda mujue munabeba sura, taswira na bendera ya Mombasa. Kwa hivyo kwanza muoneshe tabia yetu, desturi zetu, ukarimu wetu. Pili, mukifika kule, kando ya kuwa mnatoka shule tofauti tofauti, muweze kusaidiana. Ukiona mwenzako hata kama anatoka shule nyingine, si shule yako, lakini mujue ya kwa nyote mkifika pale ni wana Mombasa. Na tatu, tutafurahi mkiregea na medali, lakini tutafurahi zaidi mkiregea ikiwa mumeweza kushinda nyoyo za Wakenya. Na kushinda nyoyo za Wakenya ni kuonesha udasturi wetu, kuonesha tabia zetu, kuonesha mwelekeo wetu na kuonesha umoja wetu ndio nguvu yetu. Na kwa walimu, mtaomba tuwe ni wenye kuwa na tahadhari na watoto wetu. Simu za Department of Education zitakuwa ziko wazi. Lau kuna lolote tuweze kuzungumza na magavana wale ambao kwamba watakuwa mumepita. Ikiwa kuna mtoto pengine ni mgonjwa, tuweze kumsaidia na kuhakikisha ya kuwa watoto wetu wote wanakula salama, wanalala salama na wanastahiki kuweza kuwa katika hali ambayo kwamba itakuwa ni hali ya juu. Hili jambo panapo majaliwa itakuwa sio ya kumalizika kwa leo peke yake. The commitment that we are giving is the liquor board. Na sababu ya kusema kwa liquor board, mimi nilitoa ahadi nikasema hizi pesa zote wale wanatulazimisha tule miraa, zile pesa za leseni zote na za pombe, tutawarekebisha watoto wetu, badala ya kukaa mitaani wawe wanaenda na wanajishughulisha katika mambo ya elimu, mambo ya michezo na mambo mengine. Hata hivi tunavyoongea kuna watoto 430 ambao wako katika bootcamp. Bootcamp, watoto hawa katika hii nafasi ya likizo wangelikuwa wamekaa katika vibaraza. Badala ya kukaa katika vibaraza, wakienda kupatiwa leadership skills, ili tusiwe tunwenye kuongea tu ya kwa hawa ndio viongozi wa kesho, lakini kuanzia leo tuwe tunawafundisha hawa watoto faida ya uongozi.